Mungo.
Naam.
Haya, tunakupa nafasi utuoneshe.
Yo, holas, ladies and gentlemen. It's another good day, another pre-awesome day. Tuko katika bonge moja la pindi show ambalo liko katika Maroon Entertainment FM. Chemchem pekee ambayo inaweza kuchuruzisha ladha Tanzania nzima na kukuburudisha masaa 24. Naam, kwa siku ya leo, kwa sababu hali yangu sio shwari sana, ila nitakuwa na bonge moja la presenter ambaye atachoma ndani muda si mrefu, alafu tutafanya naye show. Kwa hiyo mimi nitampa backup tu. Alo mbongo hataji bana. Alo bana wewe, yani kuniona tu kuingia studio ukifanya kuntaja. Alo Dati Boy ndo kaingia humu ndani anafanya kuchinyata mambo kwenye kipindi cha Mingokokoto. Au sio? Yeah, of course amesikika mnyama huyo na mheshimu sana huyo mkongwe katika game la kupresent. Ebana Sule, yani leo mimi nikikuandalia habari nyingi, wewe ukiniambia ukiumwa, mimi nikichoma ndichi huko kutafuta zile habari zile kukukava wewe, yani kwamba Mingokokoto izidi kutisha, au sio bana wewe? Yeah, of course pia ukiachana na Dat Boy, mimi mwenyewe langu jina wananiita Suleiman Mungo. Kwa hiyo tutasukuma gurudumu hili na tutakuburudisha msikilizaji wetu. Mshtue ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuchoma katika kipindi hiki na tuweze kuruka wote pamoja. Sasa Dat Boy, tuna lipi ambalo tunaanza nao leo? Babu, yani niliko katoka huko kwa sababu nilikajua unaumwa, nikichukua bodaboda huko 20,000 kufika hapa. Kwa hiyo pressure bado iko juu. Sasa tupate mapumziko mafupi kwanza kutoka kwa mshikaji wangu niliyekasoma naye, yani nilikasoma naye huko, sema alikuwa blaza wa shule wanamuita Joji. Yaani Joji yule akiwa fundi tangia shule, akiwa na mshikaji yake mwingine wakimuita Bunako, wana kikundi wakiitwa Chronic Mob. Sasa hilo goma lake hilo tugusanishe tu mambo, alafu tukirudi tukifanya kukuchenyetia yale yaliyokaa chini ya pazia yani. Hebu DJ Flavor atuturuku hiyo nyimbo ya mchizi wake ambaye anaitwa George. Kwa sasa simfahamu, lakini baada ya kusikiliza track utamjua George ni nani.
Leo hiyo makodi kitu fire. We. Hey. Twende gusa. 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 Take five now, five now, five now. Gusanisha.
Gusanisha hasi na chanya.
Gusanisha. Gusanisha. Hasi na chanya. Gusanisha.
Nyama kwa nyama.
Yeah, of course, track ambalo limesikika ni Gusanisha. Oa, Benedict Boy. Umenifunza Kimakonde. Kwa hiyo George mshikaji wako. Alo, yani huyu mshikaji mimi nikimuita blaza shule kule, sasa akioa juzi kuninyima hadi kadi mimi, ila mi bado nazidi kumkubali. Siku niitie hapa nikamwoji vizuri tuweze kuelewana sawa, kama tulipishana kauli mambo yakae sawa. Okay, sawa. Sasa Dat Boy, leo umetuandalia nini katika kipindi chetu cha leo? Kwa sababu naona kuna mambo ambayo yametrend mengi mtandaoni. Sasa wewe una yapi ambao umeweka katika countdown yako? Halo bana wewe, uko Arusha, uko Moshi, uko Moshi huko watu kufanya kuuawa.
Bwana Suleiman, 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 asante, asante, asante sana.
Naam, shukrani.
Presentation yako tumeielewa, mtiririko ni ule ule.
Kikubwa ukiacha tu kwamba Tiri anasema mtiririko ule ule, lakini umekuja kufanya kitu tofauti. Umekuja umecheza character mbili tofauti.
Yeah.
Uko wewe Suleiman Mungu wa kila siku, lakini leo una mgeni ambaye huyo mgeni ni wewe wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani you did it well.
Thank you very much.
Umekuja na katoa ya kunipiga ya kunilegeza maini leo. Wewe unanifahamu mimi kutokea wapi? Nangu au?
Nako tunako.
Ah, okay. Kwa hiyo umeenda kupekesha habari kidogo.
Nako. I am a presenter. I have to give people what I have, ambapo hawavijui basi wavijue waweze kukufahamu kwa ndani zaidi.
Yeah, ni kitu kizuri kwa presenter kufanya research.
That's good.
Basi safi.
Yeah, shukrani sana.
Ah, mama.
Bye.
Thanks.
Mi nataka tu kujua umejipangaje.